Ni kusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Leo nataka nikufundishe topic ya leo inasema sauti za kiroho sio moja, au sauti unazoziweza kusikia kwenye ulimwengu wa roho sio moja, zipo sauti nyingi. Usipojifunza kutofautisha sauti unayoisikiliza, wengi wameongozwa na manabii wa uongo, wengi wameongozwa na shetani, wengi wameongozwa na majoka, wengi wameongozwa na mapepo, wengi wameongozwa na nje ya Roho Mtakatifu. Ndio maana wengi baada ya kwenda kufunguliwa unazidi kufungwa. Baada ya kutoka kwenye mateka unakuwa mateka wa watu fulani, watumishi fulani, au watu fulani, au makanisa fulani, au wachawi fulani, au waganga fulani, au mizimu fulani. Hebu angalia hichi kitu. Ukisoma kile kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya pili, amini Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza, anakuambia usiiamini kila roho, bali zijaribu roho uone kama zinatoka kwa Mungu, maana manabii wa uongo na sauti za uongo zimeongezeka. Lakini pia sauti si mpaka unayoweza kuisikia ya nabii. Nyingine sauti unakuta zimetoka kwa watu wenye malango ya majoka. Kwa sababu wewe unapokuwa chini ya mtu, labda chini ya kanisa fulani, unapokuwa chini ya ukoo fulani, au unapokuwa chini ya mganga fulani, ina maana umekuwa mateka wa yule mtu. Kwa hiyo yule mtu anaweza kukupitia wewe rohoni. Kama jinsi mimi ninavyoweza kuwa naongozwa na Roho Mtakatifu, nikakuombea ukajazwa Roho Mtakatifu, ukaanza kusikia sauti ya Roho Mtakatifu, ndivyo na watu wa giza ukiwa na lango la kinabii, wakikuombea wanaweza kupitisha roho zao za kichawi kuanza kusema ndani yako. Kwa hiyo chunguza pia na hao watu wanaofundisha watu unabii. Si kila anayekufundisha unabii anakuongoza uongozwe na Roho Mtakatifu. Kuna wengine wana roho ambazo si za kimungu ila zinaongoza lango la kinabii. Ndio maana unaweza kukuta wewe ulipewa neema ya wito wa kinabii, ulifunguliwa lango. Alafu kwa sababu hilo lango lipo, kwa hiyo ukiwa na mama mchawi au baba mchawi, unaweza ushangae anapitisha, analifanya lile lango la Mungu, analiwekea roho wa shetani. Alafu unaanza kuwa mganga, unaanza kuwa mchawi, unaanza kutumiwa, unaanza kufanya vitu ambavyo sivyo, au unakuwa mateka wa mtu fulani kwenye ulimwengu wa roho. Ukisoma kitabu hiki cha Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 11, tunaona Yesu mwenyewe aliongozwa na Roho Mtakatifu. Kilichomsaidia Yesu Kristo aweze kutofautisha roho wa shetani na kuweza kusaidiwa, aliongozwa na Roho wa Mungu. Ukiona upo kwenye maombi, Roho Mtakatifu akawa anakufunulia kwenye ndoto au kwenye maono, alafu ukaongozwa kwenda kujaribiwa na shetani, basi jua Roho Mtakatifu ataweza kukusaidia pia kukutenga na huyo roho wa shetani. Au ukishamshinda, malaika watakuja wakutumikie, wakuhudumie, alafu shetani ajitenge, kwa sababu ile roho iliruhusiwa kwa muda, lakini haikupewa lango la kuweka makazi ndani yako. Lakini wale ambao wewe ulikuwa unaomba tu, haujaruhusu Roho Mtakatifu akuongoze, kwa roho labda wewe ulikuwa bado na lango la ukoo, kwa roho inaweza kupitia ya kishetani kuja kumiliki lango lako na kuwekwa mateka, na Roho Mtakatifu akajitenga. Ndio maana wapo wengi walikuwa na roho wa Mungu aliwafungulia lango la kinabii, lakini baadaye lile lango likamilikiwa na wachawi. Leo ni wachawi. Kwa sababu gani? Unakuta hauna muda wa kusikiliza sauti, kujitenga na sauti, lakini pia kukombolewa kutoka kwenye hiyo milango ya mashetani, au kuomba na kujitenga na kila sauti yoyote isiyo ya Mungu. Hem, tusome hapa uangalie Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 11. Tunaona kisha Bwana Yesu alipandishwa na Roho nyikani. Uzuri wa Bwana Yesu, yeye aliongozwa na Roho wa Mungu nyikani, yani kwenye majaribu, ili ajaribiwe na Ibilisi. Unaona? Sasa wewe usipoongozwa na Roho, labda wewe hujamjua Roho Mtakatifu vizuri, umlikuwa tu kwenye maombi maombi, kumbe au uko chini ya mtumishi fulani au uko chini ya mtu fulani, yeye ndo anayekuombea, yeye ndo anayefungua lango lako, yeye ndo anayekuona kwenye roho. Ina maana anaweza kukuingizia rohoni. Wewe ukuongozwa na Roho, ila uliongozwa na mtumishi, kwa sababu yule mtumishi umekuwa chini yake, kwa hiyo umekuwa mateka wake. Yule mganga umekuwa chini yake, umekuwa mateka wake. Yule mshirikina umekuwa chini yake, umekuwa mateka wake. Kwa hiyo anaweza kutumia lango lako Kuanza kusema na wewe, kuruhusu lijoka au lisauti ambalo si la Mungu lianze kukutesa na kukuendesha na kukutumia rohoni. Hebu angalia hapa, Bwana yeye alivyoweza kumshinda shetani ni kwa sababu yeye aliongozwa na Roho Mtakatifu. Anakuambia kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjaribu akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hatoishi kwa mkate tu, ile kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Hebu angalia, shetani yeye anaweza kutumia neno, anajua mamlaka ya Yesu. Lakini pia akasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mrefu mmoja mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari zake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka ukanisujudia. Ndipo Bwana Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako na umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Basi Yesu aliposikia hayo, unaona, tuachie hapo. Unaona, baada ya kushindwa shetani na sauti ya shetani kushindwa, tunaona malaika wanakuja kumtumikia. Kwa nini? Kwa sababu shetani aliishinda ile sauti. I mean, kwa sababu Yesu Kristo aliishinda ile sauti kwa kutoitii. Ila angeitii akawa kama Adam, ina maana angeanza kuongozwa na roho chafu na kwenda kuingia kwenye laana. Kwa na wewe usipoweza kujua sauti ya Mungu, alafu sauti ya shetani ikaingia ndani yako, ukaitii, ukaanza kuifanyia kazi, ina maana mwisho wa mwisho unaweza kukuta unapotezwa. Ila kama kwenye mfumo wa maombi uliongozwa na Roho Mtakatifu, yeye mwenyewe ndo aliruhusu hilo jaribu, ina maana anaweza kukusaidia na anaweza kukutetea kama mwanadamu. Kwa hiyo ni vizuri kusikia, kuelewa na kufahamu. Tofauti na hapo, utaongozwa na roho za makahaba, utaongozwa na roho za majini, utaongozwa na roho za baharini, utaongozwa na roho za nchi kavu, utaanza kuongozwa na miroho. Ipo miroho mingi, kila ukoo unaosikia una roho, kila miroho, majoka yana roho. Baharini kuna roho nyingi, angani kuna roho nyingi, ardhini kuna roho nyingi. Kwa hiyo maroho ya kishetani ni mengi, ni mengi, ni mengi. Kwa hiyo wewe unatakiwa uchague sauti moja tu, neno la Mungu, Yesu Kristo, Roho Mtakatifu na Baba wa mbinguni tu. Kila sauti yoyote isiyotokana na Mungu anza kuikataa. Ndio maana Roho Mtakatifu akatupa karama ya kupambanua roho. Kwenye karama 9 za Roho Mtakatifu anakuambia kuna karama ya kupambanua roho ili uweze kutofautisha hii ninayoisikiliza au inayoniongoza ni sauti ya Mungu au ya shetani. Sauti ya shetani itakupeleka kwenye hasara, kwenye uharibifu, kwenye kukuchinja, kukuibia na kukuharibu. Lakini sauti ya Mungu inakupeleka kwenye uzima, kisha uwe nao tele. Maisha yako anza kuelewa, kufahamu na kutambua na kujua sauti ya Mungu, ndipo utakuwa salama. Tofauti na hapo, kila wakati utakuwa ni mhanga wa mashetani na roho chafu zitaanza kukufuatilia. Na kuombea kwa Mungu, Mungu akupe neema ya kushinda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.